Mbunge maarufu wa magharibi mwa Kenya Didmus Barasa amekamatwa kwa madai ya kumpiga risasi dereva mpinzani wake wakati wa zoezi la kuhesabu kura. Barasa na mpinzani wake walikuwa wakifuatilia hesabu ya kupiga kura na mzozo ukazuka uliopelekea mpinzani wake kuondoka katika ukumbi. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Bungoma Joseph Ondoro amesema kuwa Barasa alimfuata mpinzani wake aliyekuwa anaingia katika gari lake na kumwamuru aondoke katika kituo hicho, lakini dereva mpinzani huyo alikataa kuwasha gari na hapo ndipo Barasa akachomoa bastola na kumpiga risasi dereva huyo kichwani. Madaktari tayari wamethibitisha kwamba dereva huyo amefariki dunia alipowasili katika hospitali ya Kimilili. Awali polisi walianzisha msako wa kumtafuta mbunge huyo ambaye anawania muhula wa pili katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Walikuwa tayari wamekwisha kutoa saa 24 ili kujisalimisha kwa mamlaka zinazochunguza mauaji hayo, na imeelezwa kwamba Bwana Barasa si mgeni katika mabishano. Mwaka jana alikamatwa na kushtakiwa kwa kumshambulia mwanamuziki nchini humo, na habari zaidi zinasema kwamba aliwahi kuhudumu katika jeshi.